Na vanhu varo ni vasukari na kindu na pressure. Wacha tusome neno katika Yeremia 42. Nimepata Yeremia 42 kuanzia tu hapo 7.
42.
Yeremia inakuwaga mbele ya Isaya. Umepata?
Ndio. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Ikawa baada ya siku 10, neno la Bwana likamjia Yerusalemu. Ndipo akamwita Yohana mwana wa Karea na makaidi wote wa majeshi waliokuwa pamoja naye na watu
Hebu rudia hiyo mstari.
7. Ikawa baada ya siku 10, neno la Bwana likamjia Yeremia. Ndipo akamwita Yohana mwana wa Karea na maakida wote wa majeshi waliokuwa pamoja naye na watu wote tangu wadogo hata wakubwa. Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli, ambaye mlinituma kwake ili niyaweke maombi yenu mbele yake, asema hivi: ikiwa mtakaa bado katika nchi hii, ndipo nitawajenga, wala sitawabomoa, nami nitawapanda, wala sitawang'oa, kwa maana nayajutia mabaya niliyowatenda. Msimwogope mfalme wa Babeli mnayemwogopa, msimwogope, asema Bwana. Maana mimi ni pamoja nanyi, niwaokoe na kuwaponya na mkono wake.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapa ukisoma hapo juu, hawa watu ni yale maneno ninazungumzaga hapa. Kama utaona kama kuna madhabahu za kwenu ambazo zinawatesa, utakuta kama ni mwezi wa 4 kunatokea kifo, kama ni mwezi wa 6 kunatokea watu kujinyonga, kama ni mwezi wa 8 kunatokea tena vifo katika ile ukoo. Haleluya!
Amen.
Kama ni mwezi wa Disemba kunatokea mambo ambayo ni katika ile ile ukoo, shida fulani. Na kama ni mapesa, kama ni pesa haziwezi kuwekeka, hata kama ni mifugo haziwezi kuwekeka, lazima ziuliwe sana kwa sababu ya shida iliyo pale, ama ziuzwe. Yani ndio kuna ile naita ni kama madhabahu ya round about. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna maendeleo. Na hapo juu ukisoma watu waliendelea kukufa na mpaka bikasi kwa watingini. Haleluya.
Amen.
Waliendelea kufa katika ile ukoo na wakabaki wachache na wakaisha bikasi kwa watini kabisa, wakabaki watu wachache. Na ndiposa walikutana katika ile ukoo wakasema, kama kumebakia, tumebakia watu wachache, tufanye nini? Wakaamua watafute nabii ambaye walienda kwa Yeremia. Haleluya.
Amen.
Ukisoma wapo utasoma tu polepole kuanzia hapo juu, kuanzia hapo mstari wa kwanza. Biblia inasema walipokaa chini, walipokusanyika, wakauliza tufanye nini? Yeremia akatumwa na hawa watu wakaenda, Yeremia akaenda kuomba Mungu. Na Mungu akaenda akawaambia wakusanya hawa watu na waweze kukubali yale maneno nitakayo kuwaambia. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hapo chini inasema kwamba walipokusanyika, Biblia inasema kwamba baada ya siku 10 neno la Bwana likamjia Yeremia kwamba vikusanya bandu ndedanya nao. Hapo juu ukisoma inasema kwamba walikuwa wanauliza Yeremia, hata kama ni mambo mabaya tumefanya,
Tueleze.
utueleze. Hata kama ni mambo iliyo vipi, chochote utakachoambiwa na Mungu tuelezeni, tutatimiza yale mambo Mungu anataka. Haleluya. Sasa saa hii watu wengi hata ukimweleza kuna miungu hapa, inayokutesa, hawakubaliani na wewe. Haleluya.
Amen.
Hata kama ukieleza huyu mtu baba yako alikuwa ni mganga maalumu, alileta vitu, alileta waganga na wachawi wakakuja wakazika vitu, yeye ataanza kung'ang'ana na wewe kwamba nimeokoka. Mimi naulizaga swali, umeokoka lakini shida, Biblia inasema kwamba hii shida hasio watu wa Mungu, kwa nini iko hapa? Haleluya.
Amen.
Kama ni stroke, kuna madhabahu ambayo inazungumza. Kama ni kunyongwa usiku, kuna madhabahu inazungumza. Haleluya.
Amen.
Kama ni kufukuzwa usiku na maadui, kuna madhabahu inazungumza. Lazima ukubaliane na neno la Mungu ndiposa ujitoe hapo. Haleluya.
Amen.
Kama wewe ni mtu wa kuota watu waliokufa, hapo kuna shida. Watu wengi hawaelewi. Kama unaota watu waliokufa zamani, shangazi yako alikufa zamani, nyanya yako alikufa zamani, babu yako alikufa zamani, mama yako alikufa zamani, bado mungali mnawasiliana, jua kwamba uko na shida. Haleluya. Bado uko na nini?
Shida.
Na shida. Kama ni biashara unafanya, alafu uoteshwe watu waliokufa zamani, hiyo biashara huwa haina faida. Unanielewa? Kuna watu wanafurahiaga sana, hai nimeonana hata na anti fulani alikufa, tulionana tukazungumza, hai kumbe hata hajabadilisha sura. Atabadilisha sura namna gani? Okawanuya sisikonoko. Na wale watu ni wajanja. Shetani akitaka kukuja kukutesa, anakuja na mtu ambaye mnayemjua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha niwaambie kitu. Unajua wale watu kunaitwa Sayuni. Sayuni ni resting room. Watakatifu wote mali wanaenda wanapumzika kungojea huku, hawajafika kwa Yesu.
Hukumu.
Eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawajafika bado.
Kwa Yesu.
Hawa watu wako paradiso, na ukienda pale wamegeuzwa sura zao, wako tu wanangojea. Alafu wakati hukumu itakapokuja, Yesu atakapokuja kuchukua kanisa, ndio kila mtu aende uneko nyumba, aende apewe nyumba yake. Halo.
Amen.
Sasa abasha bajama bibuyaga bichako rabekedi nekunda nabya kwakwa nirubasha shongo. Hakuna viti zao huko nini Sayuni. Unanielewa hapo?
Mm.
Eh?
Ndio.
Ajua ni mafundisho na siri iliyo ndani sana. Unanipata?
Mm.
Sasa watu wengi wakifikiri hapa, hata wale wanaranga, hai siku ya tatu unafika kwa Yesu. Wapi? Unafika kwa Yesu, kwende bwana kwa Yesu. Bado. Kwa usikia unaitwa, unaona wanatuaga unasema rest peace. Rest peace hata ukitoka hapa. Huwezi enda direct mpaka kwa Yesu. And kwenda abikwa waiting room. Eh? Unajua watu bado hawajafundishwa Biblia mpaka wakaelewa. Bwana Yesu, wataenda weko tu waiting room ya kubesera mpaka siku ile. Lakini haba jamaa baya wale wale niwe ni bibu yaka hai na kwa ni ruba sijui nini nibwagienyi ng'ombe niulienyi sijui ng'ombe sijui nini mlete sijui chapati hapa kama mwingine Anasumbua watu, oh, aliwacha barua ati oh, kila morimu mpagege atakamburi munizedege nyama. Ai. Ai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ishindwe kabisa. Tukuwekee nyama. Deka kishuku. Hebu endelea. Ai.
12. Nami nitawapa rehema kwamba awarehemu na ninyi na kuwarudisha mkae katika nchi yenu wenyewe. Lakini mkisema, hatutaki kukaa katika nchi hii, msiitii sauti ya Bwana Mungu wenu, mkisema, la, lakini tutakwenda nchi ya Misri, ambayo hatutaona vita wala kuisikia sauti ya tarumbeta wala kuona njaa kwa kukosa chakula, nasi tutakaa huko. Basi lisikieni neno la Bwana, enyi mabaki ya Yuda. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: ikiwa mwakaza nyuso zenu kuingia Misri na kuenda kukaa huko, basi itakuwa upanga mnaouogopa utawapata huko katika nchi ya Misri, nayo njaa mnayoiogopa itawafuatia mbio huko Misri, nanyi mtakufa huko.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa Bwana anawaambia nini? Lazima mukae mahali Mungu amekuweka. Sasa kabona kwa obua makongo, unaogopa magonjwa hata ukiwa ndani ya kanisa. Badala ukiwa ndani ya kanisa ung'ang'ane, ujue hii mlango ya kuleta magonjwa inatoka wapi. Unanipata?
Ndio.
Sasa Biblia inasema nini? Anyo kama mnakimbilia huko, nitawafuata huko na njaa. Ama
Ndio.
ndio unakuta watu wanawacha Mungu wanakimbilia ai, afadhali wakati neko ishachia atangala nashikwa nkindo nenda chuko chuko ikatanga do nyobukanga ndikube wada leka nende mbweba nende nzindiko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anawaonya watu wa Mungu kwamba wasijaribu kutoka katika mkono wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hata kama utapitia mambo yaliyo mazito namna gani, usijaribu kutoka katika mkono wa Mungu.
Wa Mungu.
Wa Mungu. Kina Simoni Petro wakati mashua yao ilileta shida, hawakujaribu kuruka. Haleluya.
Amen.
Eh?
Ndio.
Usijaribu kuruka wakati mashua inaleta shida.
Amen.
Usijaribu kuruka wakati pengine ndoa inaleta shida, utaumia.
Amina.
Halo.
Amen.
Usijaribu kuruka kama ni kazini kunaleta shida, utaumia.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Paulo akaambiwa na Mungu, meli itaharibika, lakini hakuna mmoja atakayepoteza uhai.
Uhai.
Hata kama kampuni imeleta shida, tulia katika mkono wa Bwana.
Amen.
Eh?
Amen.
Tulia katika mkono wa Bwana.
Katika mkono wa Bwana.
Hata kama kaunti imeleta shida, tulia katika mkono wa Bwana.
Amen.
Hapo ndio baraka za Mungu
Nashuka.
zinashuka. Haleluya.
Amen.
Hata kama Kenya yetu inayumba yumba, unajua watu kazi yao ni kutangaza sijui nini. Tulia katika mkono wa Bwana. Wale walio katika mkono wa Bwana hawatayumbishwa na maneno yanayosikika katika masikio ya watu.
Amen.
Hivi sasa hii watu wamepata kazi, hata kitu cha uongo wanaweka kwa mtandao, hata kilambo chiboneke mwaka usirie ngara ni mwaka kwao kwa bwana cha chuti lwa kidogo tu, hai kitu fulani imefanyika na ni miaka 19 keti chini. Unaona, usikubali kutekwa na shetani, kubali kusikia sauti ya Mungu. Hebu endelea hapo mbele.
17. Haya ndiyo yatakaowapata watu wote Waielekezao nyuso zao kwenda Misri na kukaa huko, watakufa kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesalia.
Hapo Bwana siwe sana.
Amen.
Sasa wale watu watakaobaki kwa majagajaga zao, haleluya, wale watu waliokataa Mungu, wale watu wanaokataa Mungu, wale watu wanaokataa kusema kwamba hakuna madhabahu na inazidi kuwamaliza.
Amen.
Kwa hivyo watakufa na nini?
Na tauni na njaa, watakufa kwa tauni, watakufa kwa njaa.
Eh? Aha. Kwa harama tukwa bada unakwaenda. Maana hiyo ndio tauni hiyo. Sasa haleluya.
Amen.
Sasa mimi nilikuwa naeleza watu. Unajua watu yani watu wamezoea injili yao ile ya kubarikiwa, barikiwa dada icha kwa hara. Barikiwa dada icha kwa fungwa napkin. Barikiwa dada sio nini? Ah! Bwana anasema nini? Hebu rudia huo mstari.
17. Haya ndiyo yatakayowapata watu wote waielekezao nyuso zao kwenda Misri
Bantu bajeuri. Bantu balomba malombi gate.
na kukaa huko, watakufa kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesalia au kuokoka katika mabaya nitakayoyaleta juu yao.
Unaona sasa? Hakuna msaada watakaopata. Maana ukisoma hapo, hawa watu si kwamba walikuwa hawajui Mungu, walikuwa wanajua Mungu vizuri. Na vikanda vikavika na vikabona Mulungu ndubebonya kazi, vikabuya katika miungu zao, wakaanza kuzichinjia, wakaanza kuzitambikia, wakaanza kuleta manabii zao wa uongo, na kumbe ni waganga. Mungu akaweka gap. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana siku moja alikuwa anasema hapa, hata kuna mtu ambaye nikimwangalia hivi kwambia hata huyu hakuna mambo ya maombi. Anasema wewe apostle ni mjeuri, usaidie watu. Ah, huyu mtu si ati hajui Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu mtu si kwamba hajui Mungu, anajua Mungu. Na huyu mtu wako na roho ya Farao. Ukitaka kujua hawa watu, Farao alipoona nguvu ya Mungu na akakubali kuachilia Waisraeli, kwa nini kama angekuwa ni mtu mungwana, kwa nini aliwafuata tena nyuma? Ha? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Gideon alipoambiwa na Mungu avunje yale madhabahu, aliambiwa avunje na ng'ombe ya baba yake yapi?
Ya pili.
Lakini ukisoma hapo Biblia inasema nini? Walipopambana, walipovunja yale madhabahu, wale wazee wa kilinge ya yale madhabahu na zile Ashera walienda kung'ang'ana na Gideon kumumaliza kupitia madhabahu yale yale ambao walikuwa wameyafanya nini? Wameyajenga. Kwa hivyo lazima uelewe, mtu wa Mungu, kama huna madhabahu ya Mungu yenye nguvu ya Mungu, wachawi watakuweza. Magano ya njaa inayomaliza watu walio wajeuri itawakumaliza. Maroho ya upanga itakufanya nini?
Kumaliza.
Maroho ya tauni itakumaliza, hata kama utasema wewe ni Bwana ukaso, kwa sababu madhabahu yako unayoyatumia haina nguvu. Halo?
Amen.
Bado uko na roho za kupinga. Na wale watu wanaoumia zaidi wale watu wanaopingana na nguvu ya Mungu. Abasha bantu babyapata shida ni abasha bantu babekabana ndiya Mungu. Paulo alifundisha Timotheo akamwambia kutafika wakati watu watajitenga na imani. Na saa hii watu wengi wamejitenga na nini?
Imani.
Na imani.
Na Biblia inasema nini? Watafuata roho za
Na kudanganya.
kudanganya. Watasema ni wa Mungu lakini hawana Mungu.
Naona Mungu.
Maanake Mungu anataka utakatifu. Hawa watu hawataki utakatifu. Na mahali kuna utakatifu kuna nguvu ya Mungu. Hawa watu hawataki nguvu ya Mungu. Na nguvu ya Mungu ndio Mungu. Hata kama ni madhabahu inaenda kuvunjwa, kama hakuna nguvu ya Mungu hakuna chochote. Haleluya.
Amen.
Kama wameandikiwa kuhara na tauni itawaangukia, hawatatoka. Na ndiposa wale watu naona ni wajanja, wanandadeda manabii wakatege chimba na kulala kesha onju mwandazi. Didi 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 didi. Lakini hakuna kitu. Maana wanajua hakuna kitu. Na wewe ukiwa mtumishi wa Mungu kabisa, hawawezi kutolea sadaka.